Mkurugenzi idara ya elimu sekondari Bi Asia Idi Isa amewataka wanafunzi wa chuo cha Kiislamu Mazizini kutengeneza dhana za kufundishia ambazo zitaendana na mpangilio wa vipindi vya masomo ili kuwajengea wanafunzi ufahamu katika masomo yao. Akizungumza katika maonyesho maalum ya dhana za kufundishia yaliyoandaliwa na chuo hicho, Bi Asia amesema kuwa ni vyema kwa walimu hao watarajiwa kujenga utaratibu wa kuandaa dhana hizo pamoja na kuzitumia vyema madarasani ili kusaidia kufikiwa kwa malengo yaliyokusudiwa katika ufundishaji.
Kutengeneza zana ni kitu chengine walimu, lakini kuingia nazo darasani ukazitumia pia ni kitu chengine. Sasa hii yote inatokea katika kuweza kwanza tujipange. Umesikia walimu, wanafunzi tunatakiwa tujipange na tuwe na planning. Sasa tunatakiwa katika yote kwanza tujue tunaenda kufundisha darasa gani, zana hii nikiitumia itamsaidia nini mwanafunzi, nikimaliza mwanafunzi atajifunza kitu gani na wakati gani nitaitumia, ili mwanafunzi apate hiyo dhana ambayo unataka kufundisha.
Naye mkuu wa chuo hicho Bakari Chumwame amesema kuwa maonyesho hayo yamekuwa endelevu kwani yanasaidia katika kuwajenga vyema wanafunzi wao pindi wanapofanya mafunzo ya vitendo maskulini.
Huu ni utamaduni wetu kwa kipindi hichi. Wanafunzi wetu kila wanapokaribia kwenda kwenye mazoezi ya ufundishaji yani BTP, huwa tunawapa kazi mradi kama hii ili wapate uwezo, ili wapate ubunifu. Wanapokwenda huko kwenye skuli wawe tayari wameiva na wawe tayari waweze kutumia hivyo vifaa na kuweza kuwapa miongozo wale walimu ambao wako katika maskuli.
Kwa upande wao, wanafunzi wa chuo hicho wamesema kuwa wamejifunza mambo mengi katika maonyesho hayo na wametoa wito kwa walimu kujenga utamaduni wa kutumia dhana za kufundishia kwani huwasaidia wanafunzi kufahamu zaidi katika masomo yao.
Napenda kushajiisha jamii kwamba kujifunza lugha ya alama, kwa sababu katika jamii sasa hivi watu wengi wenye ulemavu wa uziwi tuko nao, tunaishi nao. Haswa kwa mwalimu ni muhimu kujua, kwa sababu itamsaidia endapo atakapokwenda katika skuli akikutana na watu wa aina kama hiyo, itakuwa rahisi kuweza kuwasiliana naye, kuweza kufahamiana naye katika masuala ya masomo.
Tumejifunza vitu vingi katika maonyesho haya kwa sababu tumeona namna gani walimu wanafunzi wanavyochakarika katika utengenezaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Pia natoa wito kwa wanafunzi wenzangu na wanajamii kwa ujumla kujifunza lugha ya alama kwa sababu lugha ya alama inatumika sehemu yoyote, wakati wowote.
Nimefaidika vikubwa sana, kama vile kuweza kujua umuhimu wa mwalimu kuweza kutumia vifaa vya kufundishia katika kuwafunza wanafunzi. Hivyo nitoe wito tu kwa walimu wenzangu kuweza kutumia vifaa katika ufundishaji wao, kwa sababu vinawasaidia wanafunzi kuweza kufahamu kwa umakini zaidi, lakini pia wanakuwa wana kumbukumbu nyingi sana na muda mrefu.
Nimejifunza mambo mengi kupitia sherehe hizi za maonyesho kwamba tunatakiwa walimu kabla ya kwenda kufundisha mada yako uandae vifaa vyako ili ujue vipi unaweza ukamsaidia yule mwanafunzi kufikia lengo la ile mada yako unayotaka kwenda kusomesha na vipi atafahamu mwanafunzi.